Tuvisimamie, maanake wewe una uwezo wa kumuita diwani, una uwezo wa kumuita diwani viti maalum, una uwezo wa kumuita yule mtaalamu wa maendeleo ya jamii, mkakaa kwenye round table, mkapitia kikundi kimoja baada ya kingine, mikopo itatoka. Hilo hamfanyi. Tumieni kamati zenu za siasa za kata, waiteni waheshimiwa madiwani wa kata, madiwani wa viti maalum pamoja na maafisa maendeleo ya jamii, kaeni nao muangalie hivyo vikundi vina nini. Lakini nirudi kwa wataalamu, nyie tuko Tanzania, tuko Singida hapa. Mkianza mambo kama tuko kwa kule Marekani au Uingereza, mnaua mama zenu walioko kule nyumbani. Tuna masharti mengine, wala sio sharti, ni kumwelekeza mtu aende akarekebisha aje apewe mkopo. Hakuna mwanamke wa Tanzania asiyejua kufanya biashara. Hayupo mwanamke wa Tanzania asiyejijua. Mnasema mna wasiwasi yuko kwenye eneo ambalo halieleweki. Anwani ya makazi inafanya nini? Kitambulisho cha NIDA na kupigia kura kinafanya nini? Hivi leo Tanzania tunatafutana, simu ya huyo mwanamke inafanya nini? Tuna mashaka wakati tuko ulimwengu wa kisasa. Yaani wasituone hivi, wengine tumekulia kupika maandazi, wengine tumekulia kupika chapati, tumesomeshwa na chapati, tumefika hapa. Sasa leo nikiona eti vikundi 46 wanapata 10, 36 vinakosa, alafu nyinyi mmekaa mnalipwa mshahara, hiyo ni dhambi, Mwenyezi Mungu haipendi. Yaani mnisamee bure, yaani hatutendi haki kwa hawa wanawake wanaoumia. Na hizi hela ni zao, kwa sababu ni hela za kodi, ni hela za mapato ya ndani hizi. Kwa hiyo mimi naomba, bahati nzuri Mheshimiwa DC ananisikiliza, watoke maofisini kata kwa kata, nataka kuona wanawake wanakamata fedha, wanafanya biashara. Kweli tunawagombanisha wanawake wa Singida na Dr. Samia, si sawa? Na mimi mwenyewe nitaungana na nyinyi, twendeni kule kwa wanawake tukaangalie hiyo changamoto ni ipi ambayo mwanamke atatukimbia sisi tusimpate. Jeuri hiyo anaitoa wapi? Kwa hiyo niwaombe watoto wangu, msituone mama zetu tumefika hapa, ni hayo maandazi na vitumbua. Sasa msianze nyinyi TikTok, sijui kwenye kompyuta, mkazania maisha yako hivyo. Hayako hivyo. Hakuna mwanamke ambaye hana akili duniani. Hakuna mwanamke ambaye hajui biashara duniani. Biashara namba moja ni kubeba mimba na kuzaa mtoto salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nisamehe, tusipotumia muda hivi hela hazitatoka, hazitatoka. Kwa hiyo mimi nitawaelekeza na nitawaandikia barua kali mkoa mzima. Nataka kuona hela zinatoka, kwa sababu ndio kazi tuliyopewa serikali. Tukae nao tuwaatamie. Kama mimi mkuu wa mkoa leo nafanya biashara, lakini mpaka leo nafundishwa sembuse